Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wametuambia mwanadamu ana maadui wane. Wa kwanza ni sheitani, wa pili ni dunia, wa tatu ni nafsi yenye kuamrisha maovu, na adui wa nne ni matamanio. Adui huyu nafsi anamueleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika surati Yusuf aya ya 53, anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, inna nafsa la ammaratun bisui, kwamba hakika nafsi maumbile yake ni yenye kuamrisha mambo maovu. Kwa msingi huu wanazuoni wakatuwekea tutambue kwamba katika maadui zetu miongoni mwao wale wanne ni pamoja na nafsi. Kwa hivyo kila mmoja wetu awe makini kukagua, kuiangalia nafsi yake, wapi inamuelekeza na wapi inampeleka, ili ikiwa inampeleka kwenye maovu afanye bidii ya kutoka upande huo. Wanazuoni wakatuambia kwenye lugha ya Kiarabu limetumika neno amara na sio neno amira. Maana yake ni kuwa nafsi tabia yake huwa haitosheki ikikuamrisha mara moja mara mbili, ina tabia ya kurudia rudia na inarudia sana. Ukitekeleza leo itaamrisha tena kesho, ukitekeleza kesho itaendelea, na ukiendelea kujizuia na yenyewe itaendelea kuamrisha. Mwisho wake utajikuta umeingia na nafsi ndio inakuongoza katika yale maasi, na huko ndio pahala pabaya sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaieleza nafsi inapoendekezwa pale inapompeleka mtu, ikiendekezwa kwenye kuamrisha maasi na maovu na wewe kwa unafanya, anasema inakuwa aswad murbadan kaljuzi mujakhian. Inafika pahala kwenye ule moyo wa mtu sasa inakuwa ni kama gilasi ambayo imeshajaa, huwezi kuweka kitu kingine. Na ikifikia daraja hiyo, anasema inakuwa la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, haijui mambo mema ni yepi, inaweza kuyakataa mema na yale mabaya ndio ikaona mema inayafanya. Daraja hiyo ni daraja mbaya. Ndiyo maana tumeambiwa nafsi ni adui yetu, tupambane naye isitufikishe pahala huko. Wanazuoni wakaeleza sifa za nafsul amara, ile nafsi ambayo ni adui inayoamrisha maovu. Wakasema sifa ya kwanza ni kumzamisha yule muhusika katika matamanio na kuwa mtumwa wa matamanio yake. Kila nafsi yake inachotaka anaelekea, anafanya tu. Wakasema sifa ya pili ni ile tuliyosema inaendelea kumsukuma huyu mwanadamu afanye inachotaka, hata akijizuia namna gani, yenyewe hairudi nyuma, mpaka inafika wakati asipopata msaada wa muongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu anajikuta kaingia na nafsi ndio imekuwa kiongozi kumpeleka inapotaka. Kwa msingi huu ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kad faza man zakkaha, ametukuka, amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake na sifa zote chafu, huyu anakuwa amefaulu. Wakad khaba man dassaha, na amepata hasara, ameangamia, amepotea Mwenye kuiwacha nafsi yake kwenye tabia ile ya kuamrisha maovu na yeye akabaki huko huko, huyo amepata hasara na amepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaopambana na nafsi zao katika kutekeleza anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Inna rabbi ghafurur rahim. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo hujapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuidhibiti nafsi ukaiweka katika kumtii Mwenyezi Mungu. Kudhibiti nafsi zetu badala ya kuendeshwa na matamanio ya nafsi zetu, iwe nafsi zinaongozwa na mwongozo aliotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio jambo bora analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia. Na kudhibiti matamanio ya nafsi si jambo jepesi. Kwa kuwa sio jambo jepesi, ndiyo maana malipo yake ni makubwa. Kwa hivyo kila unavyosema kwamba we huwezi kudhibiti nafsi, Mwenyezi Mungu hakusema tudhibiti kwa sababu ni jepesi. Anawasifu watu wake na kuwaahidi kuwapa malipo makubwa. Kwa sifa moja ya sifa zake ni kudhibiti matamanio. Aliposema wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule ambaye anaogopa kisimamo cha Mola wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufasiria kisimamo hiki, akatwambia ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu tarjumani, hakuna yoyote kati yenu isipokuwa atakuja kuzungumza na Mola wake. Tena kuzungumza kwenyewe kati yake yeye na Mola wake hakutokuwa na mkalimani. Kisimamo hiki watu wema waliopita kiliwaogopesha sana. Walitumia kisimamo hiki kuwa ndio kiongozi cha kuwafanya wanafanya kheri, wanakimbia maasi hata kama yanavutia namna gani. Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kuogopa kisimamo cha Mola wake, lakini si hivyo tu, wanaha nafsa anil hawa, na akaizuia nafsi yake na matamanio, akaidhibiti. Fa innal jannata hiya almawa, huyu pepo ndio mafikio yake. Kwa hivyo kudhibiti matamanio si jambo jepesi, na ndiyo maana malipo yake ni makubwa. Wanazuoni wakatufunza katika namna ya kudhibiti matamanio, kupambana na adui nafsi. Hatua ya kwanza ni kuzisafisha nafsi zetu. Na wakasema kuzisafisha nafsi na yale machafu. Kuzisafisha nafsi wakasema kunagawanyika sehemu mbili. Moja wakaita takhlia, maana yake kuisafisha na machafu. Ya pili wakaita tahlia, kuipamba nafsi kwa tabia njema na mambo mazuri. Wapo baadhi yetu wana bahati hiyo kwamba nafsi yake Mungu amemuumba haipendi mambo machafu, na pengine hao ni wachache, lakini wapo wengi wetu, ili nafsi itoke huko ni lazima upambane mwenyewe kuisafisha, Ukiiwachia na we unazama upande huo. Wanazuoni wakasema baadhi yao, kazi hii ya kusafisha nafsi ni fardhu ainin, ni jambo la lazima kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu lazima awe ana kazi hii ya kusafisha nafsi yake. Mpaka mmoja katika watu wema akasema, ma ziltu asuqu nafsi ila Allahi wa hiya tabki, mi sikuacha kuwa naichunga nafsi yangu kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu, na huku nafsi inalia, kwa sababu nafsi haipendi upande huo, inataka kuamrisha maasi na kukaa kwenye machafu. Yeye anasema mimi uhai wangu, maisha yangu, nimekuwa naichunga nafsi yangu kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu, ilhali inalia. Hata wasalat ilaihi wa hiya tadhhak, mpaka ikafika kwa Mwenyezi Mungu ilhali inacheka kwa mazuri ambayo yanapatikana kule mwisho. Kwa hivyo si jambo jepesi, lakini ni wajibu. Mwingine akapiga mfano ili tuelewe, akasema mtu yeyote mwenye akili hawezi kumwachia farasi aliyompanda aende apendavyo au aende anapotaka, bali atakuwa anamdhibiti. Akikaa kwenye mstari wa sawasawa havuti zile kamba, akimuona anatoka pembeni anavuta. Ndo kusafisha nafsi, ndo kupambana na nafsi zetu ili zikae kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wetu, nafsi haisafishiki yenyewe tu, ni lazima wewe uanze kufanya bidii, uanze kujikagua mwenyewe. Na tumeambiwa maneno haya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jikagueni, fanya critical ile self analysis mwenyewe, jikague hivyo unavyoishi, hayo unayoyafanya, pale ulipoajiriwa, namna unavyofanya, unadhani hiyo ndo namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia? Namna unavyoishi utakuwa unaweza kujieleza vizuri kwenye kile kisimamo kati yako na Mola wako. Anza mwenyewe, na lazima uanze ndo mengine yafuate. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواجنا بك عمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما.